Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, niko na Rich Kiza Mnyama hapa kutokea Clown FM. Ni mwamba kweli kweli kwenye upande wa michezo na burudani kimataifa, akiwa ndani ya mzigo mzito kweli kweli wa Clown Media. Leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Ikumbukwe safari moja huanzisha nyingine. Tulipiga hapa kabla ya game ya Simba na JKT. Hakika alitoka madini mengi na mazuri na tumeshuhudia kile ambacho alikizungumza. Leo tumerejea tena kupata kusikia nondo kutoka kwake, lakini kubwa zaidi nataka nifahamu namna ambavyo alichambua vyema klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa ambacho alikiona kiufundi na kimekwenda kutokea? Je, na yeye mtazamo wake uko vipi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa kwenye klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeimarika maeneo yapi hasa? Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake Rich Kiza Mnyama kutoka Clown FM. Mambo vipi bro?
Shwari bro, niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, kongore sana.
Alhamdulillah. Ndiyo.
Ulikiwasha kwenye ile interview ya kwanza. Ulizungumza mambo mengi na mazuri na tumekwenda kuyashuhudia Simba ilipocheza na JKT na wakaibuka na ushindi wa mabao mawili.
Goli mbili.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah, yes.
Nikaona bwana huyu Rich Kiza ana kitu huyu.
Yes.
Na kama ana kitu huyu bwana atafika mbali.
Kabisa, kabisa.
Nikasema sasa ngoja turejee tena.
Ndio.
Atuambie siri ya mafanikio kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni nini hasa? Na yeye anaona Simba imeimarika kwenye maeneo yapi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa?
Yes. Simba kwanza mi nafurahi kuona Simba angalau kidogo wanaipata ile rhythm ambayo walikuwa wanatamani kuipata, kwa sababu unajua nasema nafurahi sio kwamba mimi ni shabiki wa Simba, ila napenda sana kuona vilabu vya Tanzania vinawakilisha taifa vizuri. Yaani itakuwa ni aibu kuona Azam, Coast, Simba na Yanga pia wote wakatoka kwa pamoja.
Young Africans.
Tukiachana na ule utani wa jadi, mwisho wa siku wenzetu kule wanatuona kama hao jamaa taifa halina timu za maana za kuwakilisha.
Kama taifa wanafanya nini, Very sure, very sure.
Lakini unavyoona timu kama Simba inafanya vizuri mpaka sasa hivi, michezo yote ambayo wamecheza tangu ligi ianze wameshinda, ni kitu ambacho kinavutia.
Yes.
Watu watasema okay, unazungumza Simba hiyo kwa sababu imecheza na JKT Tanzania, lakini hakuna kitu kizuri bwana Nico kama timu yani kuwa na tabia ya kushinda. Yani tabia ya kushinda ni kitu ambacho kinaifanya timu inakuwa ina ile confidence kubwa sana.
Kuna msemo unasema kwamba mazoea hujenga tabia.
Hujenga tabia, yani hujenga tabia. Hata kama Simba wangeshinda bao moja, lakini ile tabia ya kushinda kwao inazidi kuimprove ile confidence kila siku kila siku. Alifunga Jean Charles Ahoua mechi, lakini pia akafunga Saleh Karabaka. Hawa ni wachezaji ambao ukiangalia ni wachezaji ambao moja kwa moja wanazidi kuimprove confidence zao kila siku. Mtu kama Jean Charles Ahoua sasa hivi atakifunga watu wanaona kitu cha kawaida, akiassist kitu cha kawaida, haiwi tena story kama zamani. Lakini mtu kama Saleh Karabaka kwa muda mdogo ambao amekuwa akiupata, either ni kwenye michezo ya ligi kuu au tournament tofauti na ligi, anaonesha kile kitu ambacho anacho. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo kila mchezaji anaelewa jukumu lake pindi ambapo anakuwa uwanjani. Kwa hiyo hii itawasaidia sana Simba katika michezo ya kimataifa. Wanaenda kucheza na timu ya Al Ahli Tripoli, ni moja kati ya vilabu vigumu sana barani Afrika.
No.
Yaani vilabu vigumu sana. Ahli Tripoli ni timu ya Libya ambalo sio taifa kubwa sana kimpira wa miguu, lakini ni taifa ni kama sisi kwetu. Yaani sisi sio taifa kubwa, lakini kwa vilabu, kwa historia ya vilabu vya Simba na Yanga kwa miaka karibuni inatengeneza mazingira sisi kuwa kuogopeka kidogo. Kwa hiyo naamini hii inaenda kutengeneza ule ujasiri wa kuifanya Simba ifanye vizuri au ianze vizuri katika michuano ya kimataifa.
Miongoni mwa maswali ambayo nilimuuliza Rich Kiza ni sahihi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza na JKT Tanzania? Akaniambia hapana Cisco, wewe huenda unataka nikwambie jibu langu kwamba si sahihi, lakini kwangu ni sahihi, kwa maana Simba hawachezi kwa ajili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanacheza pia kwa ajili ya kujiimarisha na kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba wanachokitaka ni aina ya matokeo ili wajenge tabia ya kupata matokeo mazuri hasa ya ushindi. Leo wakati naanza kumuuliza, pia umepata kuona namna ambavyo ameflow kwenye njia ile ile ya Mazoea hujenga tabia, hivyo Simba ikipata matokeo mazuri watakuwa wanajiaminisha kwamba sisi ni wa kushinda tu kwenye kila mechi, na hii itaongeza morali ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Rich Kiza Mnyama, mpaka sasa maeneo yapi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wako unaona yameimarika kwa asilimia kubwa mno kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, na maeneo yapi unaona haya yanatakiwa pia yaongezewe nguvu zaidi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa?
Ndio. Simba wameimprove au wameimarika sana katika eneo la ulinzi.
Okay.
Katika eneo la ulinzi naweza nikaweka asilimia almost 98.
Yes.
Kwa sababu kwanza wana kipa, wana safu ya goalkeeping nzuri.
Okay.
Sijasema kipa mmoja Musa Kamara, nimesema safu kwa maana kwamba goalkeeper wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne, unapata kweli picha kwamba Simba wamejipanga.
Kuna Aishi Manula pale.
Musa Kamara, Aishi Salum Manula ambaye pia katika michezo kadhaa iliyopita watu wameanza kuiona fomu yake imeanza kurudi, lakini pia Hussein Abeli, wana Ali Salim, lakini bado issue ya Ayubu Lakred hatujaipata vizuri, lakini mwisho wa siku unaona kabisa Simba wana goalkeeping nzuri kiukweli, na hapo no doubt. Lakini pia katika eneo la ulinzi Cisco, mimi naamini Simba wameipata ile rhythm ambayo walikuwa wanatakiwa kuipata. Kwa sababu angalia kwenye fullbacks zao, yani wana fullbacks ambazo ziko very competitive.
Yes.
Kijili anajua kabisa ni mchezaji mzuri, lakini inabidi amuondoe Baba Esther au Shomari Kapombe katika eneo lile. Lakini Valentin Nouma, mimi nimemwangalia mechi ile ambayo alicheza ya ufunguzi ile ya Simba Day ile. Very very skilled left back. Yani ni moja kati ya wale ma left back ambao wana skills, anapenda kudribble, lakini ana kazi ya kumtoa Zimbwe katika eneo la kushoto.
Ndio.
Alafu sasa katika eneo la ulinzi sasa Chamou Karaboue alicheza katika mchezo wa Simba Day. Lakini hata kwenye mechi ya Yanga nafikiri alicheza. Lakini kwa sasa hivi anawaza namna gani ya kumuondoa Abdulrazak Hamza katika eneo la ulinzi. Lakini wakati huo Che Fondoh Malone kwanza amepata fomu yake. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo la ulinzi mimi ninaweka tiki kubwa sana kwamba asilimia 98 Simba wamekamilika katika eneo la ulinzi. Lakini katika eneo la midfield Simba wako vizuri.
Okay.
Simba wako vizuri japokuwa sio asilimia 98 kama nilivyosema kwa kwenye eneo la ulinzi, lakini ninaweza nikaweka 80. Kwa maana gani? Bado Simba kuna bado sijapata ile ladha ya kumpata kiungo mmoja mkabaji ambaye ametulia sana katika eneo lile.
Okay.
Kwa sababu kumekuwa kuna in and out, mwalimu kama amekuwa akifanya testing ya eneo la kiungo wa ulinzi. Augustine Okejepha, Yusuf Kagoma, labda na Mzee Amir Yasin. Kwa hiyo bado mwalimu hajaipata ile cream ya, au hajapata mwarobaini, yani bado hajapata mtu ambaye atasimama tuseme okay, Yanga wana Khalid Aucho, sisi tuna nani? Sio kwa naelewa vizuri.
Yes.
Lakini uko kwingineko ambapo yuko Debora Fernandes Mavambo na Jean Charles Ahoua, naweza nikasema Simba wamekamilika. Sasa watakapokuja sasa kuifanya kuisort hii eneo la kiungo wa ulinzi bana, tumepata kiungo mmoja wa ulinzi ambaye yes exactly huyu ndio kiungo wetu wa ulinzi. Naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana watakuwa wameweni. Japokuwa ninaweza nikawapongeza kwa sababu hii inatoa faida kwamba bana, sisi tayari tuna wachezaji wengi. Tunaweza tukamwanzisha yoyote na bado pengo lisionekane kwa asilimia kubwa. Kwa mimi ninavutiwa sana katika eneo la kiungo la Simba. Kwa hiyo eneo la ulinzi asilimia 98, eneo la kiungo nina asilimia 80 kwamba Simba wamekamilika. Katika eneo la ushambuliaji ndio nafikiri ndio eneo la mwisho kabisa ambalo kwangu ninalipa rate, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi naweza nikatoa asilimia 50. Kwa maana gani?
50-50.
Yeah, yani hapa sio kwamba wamefeli, lakini inahitaji muda kuitengeneza eneo la ushambuliaji. Simaanishi eneo analocheza Mukwala au Leonel Ateba au Valentino Mashaka, sio eneo la, sio striker. Nazungumzia katika eneo la ushambuliaji kwa ujumla, winga wa kulia, winga wa kushoto na kwenye mshambuliaji wa mwisho. Bado ninatamani kuona yale mazoea ya kuzoeana kwa wachezaji wale ambao wanacheza katika eneo lile. Wakishazoeana, mtu kama Edwin Balua amekuwa ana uwezo mzuri sana, hata Saleh Karabaka pia ni mchezaji mzuri, lakini pia hata washambuliaji watatu ambao wamekuja, naamini wakija wakizoeana au wakipatikana mmoja ambaye atakuwa ni starting striker, naamini Simba watakuwa wamekamilika katika eneo hilo. Sio kitu kibaya kwa sababu ndio kwanza wameanza. Endapo watafikia sasa katika stage ya kusema okay, sasa hivi tunahitaji sasa kucompete asilimia 100 au tumefika katika labda katikati ya msimu, nitatoa asilimia zangu kwamba wamefaulu au wamefeli. Lakini mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa sana Simba wamefaulu.
Bana.
Yes.
Mambo unatoa wapi? Maana matani hatari ujue.
Kwa sababu tunashuhudia, unajua sisi watangazaji na wafuatiliaji wa mpira wa miguu tunafuatilia, ila tukikutana na hawa wachambuzi wa kina Hans Rafael tujue namna gani tutauliza maswali.
Ndio.
Ndio.
Bana, hapa mbele yako ni watangazaji wawili lakini ukisikiliza vizuri unaona kama kulikuwa na mtangazaji mmoja alafu na mchambuzi mmoja Rich Kiza Mnyama. Hakika hii ndio familia ya mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na mazuri namna ambavyo Simba wanakwenda kuimarika kidogo kidogo. Nikwambie tu ya kwamba Rich Kiza ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vizuri mno mpira hapa nyumbani, na yeye mara kadhaa amekuwa akizungumza mpira wa kimataifa, lakini sisi tunaelewa miongoni mwa strength zake ni kwenye mpira wa hapa nyumbani, na ndio maana umepata kusikia vizuri mno namna ambavyo Simba wameimarika hasa kwenye safu yao ya ulinzi, lakini kiungo na ushambuliaji ndio wanaendelea kuimarika mdogo mdogo, yani unyo unyo, Simba wanaendelea kuwa vizuri sana. Mimi nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako. Hongera pia kwa kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.